Sisi tulikuwa na nyakati nzuri msimu uliopita na uliopita tena, lakini kwa sasa lazima tukubali tuko kwenye wakati mgumu sana. Whatever kama tumefunga tu mechi moja CAF Champions League, najua kuna wengine wategemea kwenye kioo kwamba hata msimu uliopita tulianza hivi hivi, lakini nikwambie kitu kimoja Bato, ni kweli msimu uliopita tulianza kwa kufungwa, lakini tulifungwa ugenini, pia tulifungwa na timu bora zaidi, lakini pia tulikuwa na timu bora zaidi ya msimu huu. Mimi natofautiana na watu sana mitazamo, kwa sababu mimi naufahamu mpira kwa kuuangalia na kwa kuucheza vichochoroni. Mimi niliwahi kukwambia Bato na wengineo, kwa namna timu yetu inavyocheza kuna hali inaonyesha kwamba wachezaji wetu wamekata moto. Watu wakakushtumu, watu wakanishtumu, maneno yakawa mengi, matusi yakawa ni mengi, wazazi wetu wakatukanwa, lakini mwisho wa siku maji na mafuta nafanyaje?
Imeweza kujitenga.
Bato, tumeumia sana kufungwa jana, tumeumia sana, lakini haijafungwa tu Yanga. Jana tumefungwa katika partition kuu nne.
Nne ambazo ni zipi hizo partition kuu nne ambazo Young Africans mmefungwa Dossa?
Tumefungwa katika partition ngapi?
Nne.
Nne. Moja, tumefungwa katika partition ya mashabiki.
Kwamba mashabiki ilikuwaje?
Pili, tumefungwa ndani ya uwanja, kimaanisha timu. Tatu, tumefungwa katika benchi la ufundi. Nne, tumefungwa katika administration yote.
Okay, tuanzie hapo kwa mashabiki ilikuwaje? Au kuna nini ambacho mashabiki mmefanya muamini ya kwamba pia wamechangia kufungwa kwa Young Africans?
Swali zuri sana. Swali zuri sana Bato. Na nikupongeze, sasa hivi kidogo unaanza kuuliza maswali ya kimpira. Nikupongeze kwa sasa hivi kidogo unaanza kuuliza maswali ya nini? Ya kimpira. Bato, sisi jana tulikuwa na mchezo wa CAF Champions League. Mchezo wa nini?
CAF Champions
Mchezo ambao timu yoyote katika nchi ya Tanzania icheze ya mashindano. Lakini kwa namna mashabiki walivyoitikia ile mechi, fika kwa mashabiki tushafungwa. Haiwezekani tunakwenda kucheza mchezo mkubwa kama huu, mchezo ambao nchi mbalimbali dunia kwa ujumla inaangalia michezo kama hii, alafu mashabiki tunakwenda robo. Mashabiki tunakwenda robo. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki, kabla ya kuwatukana viongozi, kabla ya kuwatukana wachezaji wetu, kabla ya kuwatukana technical staff, kwanza tujitukane sisi kama mashabiki. Tujiulize kwa nini tumegoma kwenda uwanjani jana. Tuna sababu gani ya sisi kutokwenda uwanjani jana? Unakaa kwenye mitandao unatukana, unakaa kwenye video unatukana. Wewe kwa nini uende uwanjani? Kwa nini kwenda kujaza ule uwanja Benjamin Mkapa? Maana yake ni nini? Maana yake wewe umesaliti timu.
Team.
Maana yake wewe ndio wa kwanza kuifungisha timu. Kwa hiyo niwaambie sana mashabiki, tunafahamu tumeumia, tunafahamu tuna maumivu makubwa, lakini lazima tukubali tujirekebishe. Lazima tukubali kufanyaje?
Tujirekebishe.
Lazima tuwe kama wenzetu. Yanapokuja mashindano makubwa, sio kila timu inaweza kacheza mashindano makubwa. Kwa hiyo kwa lazima tujitokeze kwa wingi mno kwenda kuishuhudia timu yetu, kwenda kuisupport timu yetu.
Yenu.
Mimi niwaambie mashabiki, kwa tukio lililoonyesha jana, maana yake kwa uchache uwanjani, ni tukio ambalo mimi limenivunja moyo sana, na tukio ambalo linaonyesha kwamba baadhi ya mashabiki wameshindwa kuunga jitihada za afisa habari wetu
Ali Kamwe.
Ali Shaban Kamwe. Anafanya kazi kubwa ya kuhakikisha mashabiki wanakwenda uwanjani, lakini angalia mwamko wa mashabiki wetu. Tunacheza katika dimba la nyumbani, miongoni katika viwanja bora kwenye bara la Afrika ni viwanja vya wapi? Benjamin Mkapa. Wewe shabiki uko Dar es Salaam, wewe shabiki upo jirani, unashindwa kwenda kwenye dimba la Benjamin Mkapa, utakwenda Morogoro?
Huwezi enda.
Ha?
Kwa mashabiki wa Yanga nao pia wameisaliti timu yao.
Wamefungisha timu.
Kwa walikuwepo jana, una uwanja kidogo.
Bato, hatuwezi tukacheza mashindano ya bingwa tena mchezo wa kwanza kwenda kutafuta matumaini ya kwenda tu robo final, alafu mashabiki wako vile. Sisi tunazuia kuingia uwanjani.
Eh? Maana yake ni nini? Maana yake mashabiki wametusaliti. Kwa hiyo niwaambie sana mashabiki, tumefungwa jana, tutakuwa na michezo mingine pale Benjamin Mkapa. Twendeni tukaiunge mkono timu yetu. Hiyo part number 1, so moja.
Moja.
Part number,
1.
kuna part number 2 ni sisi tumesababisha tukafanyaje?
Mkafunga.
Wachezaji.
Wachezaji wa Yanga hawa ambao leo baadhi ya maneno yamekuwa mengi, wanaimbwa kwelikweli. Hawa wachezaji nao Dossa wana nini?
Wachezaji mimi nilishazungumza. Bahati nzuri watu wakashindwa kwa mimi kunielewa, wengine wakaenda mbali wakasema mimi kuna uwalakini, mimi natumika na watu wa Simba. Inawezekana kuna watu wameninunua mimi, mfano waandishi.
Umenunuliwa Dossa,
Wapo watu wanasema hayo maneno.
kisa unasema kweli, umenyooka.
Lakini mimi nataka niseme watu wengine waliochangia sisi kufungwa ni wachezaji. Sisi hatuwezi tukawa na wachezaji ambao tunawalipa milioni 10, milioni 20 kwa mwezi mmoja afu wanacheza kama vile tulivyocheza jana. Mchezaji haonyeshi kuguswa na mechi. Mchezaji haonyeshwi kuipambania logo ya klabu. Jana nilikuwa naangalia tukio moja baada ya mechi, namuona mchezaji kama Stephane Aziz Ki, yule kijana aliyotuadhibu goli la kwanza, anakwenda naye anapiga selfie.
Sasa unataka asipige picha, si ukumbusho?
Bato pale ni vitani, ukumbusho wa kufungwa.
Fair play,
Yaani wewe unapigana vita, umepigwa kwenye vita, alafu unaenda kumpa selfie yule aliyokupiga vita. Huo ni ukumbusho au ujinga huo?
wanakuambia fair play Dossa,
Hakuna fair play. Fair play ni kupeana mikono, na fair play hailazimishwi.
pila sio vita.
Lakini Stephane Aziz anakwenda kuomba selfie ya yule mdogo alifanyaje? Anatuadhibu. Inawezekana yule mdogo ndo ameomba picha, inawezekana Azizi ndo ameomba, lakini kwa tukio kama lile, kwa matukio kama yale Bato, yule hakustahili kwenda kupiga ile picha.
Unataka kusema kwamba wachezaji wa Yanga hawakuwa serious katika mchezo wa jana dhidi ya Al Hilal, yaani hakukuwa na userious kwa wachezaji wenu wa Yanga Africans.
Kuna watu wanasema wachezaji wamecheza kwa asilimia zote, na ndio maana timu imemiliki mpira, lakini bado nikwambie tamaduni za Yanga kwa sasa ni kumiliki mpira. Nenda kaangalia ile mechi ambayo alitufunga Al Hilal kule kwao Sudani msimu wa mwaka juzi, wao sisi tuliongoza kumiliki mpira. Nenda kaangalia mechi ya Yanga dhidi na Belouizdad kule, sisi tunafunga goli ngapi? Sisi tuliongoza kumiliki nini? Mpira. Tunakuja kutoa nao sare hapa Benjamin Mkapa 1-1. Lakini sisi ndio tunaongoza kumiliki nini? Kumiliki mpira. Sawa, unamiliki katika zoni gani? Viwanja vina zoni ngapi? Wewe hujui viwanja vina zoni ngapi?
Tatu.
Unamiliki mpira kwenye zoni gani? Hivi wewe kama shabiki unashindwa kumlaumu mchezaji wako hajafanya vizuri? Unaona mchezaji kama Ibrahim Bacca ni mchezaji ambaye tunamtegemea sana kwenye taifa na klabu. Ni mchezaji ambaye always anatufanyia vizuri, lakini lazima tukubali jana ametufungisha.
Jana Bacca alikuwa sio yule ambao wengi mmemzoea wananchi.
Lazima tukubali kwamba Bacca jana ametufungisha. Sawa? Lazima tukubali jana Bacca ametufanyaje? Uwezekani mpira wewe unao, umeshauhold vizuri. Kama unataka toa nje. Unaongeza mambo mengi ya nini? Tuko nyumbani tunacheza mashindano ya CAF Champions League. Ni mashindano ambayo angalau alama moja itakupa matumaini. Yeye kaleta mbwembwe, mchezaji kaja kaupora mpira, na yule mchezaji bado nikwambie, yule sio mchezaji wa mazoezi. Yule mchezaji alifunga ile goli la kwanza sio mchezaji wa nini? Talented kabisa. Ni mchezaji ambaye amelelewa katika misingi ya mpira na mwalimu wake. Ni mchezaji ambaye pengine kazi yake kuu ni nini? Na ndio maana unaona alivyopata ule mpira kwenye lile eneo, exposure yake, ubora wake, experience yake imekwenda kama mwadhibu Djigui Diarra.
Tobo.
Sio, unanielewa? Lakini tukubali kwamba lile kosa amelifanya Ibrahim Bacca. Ni ngumu kumsema mwanao akifanya maovu, lakini kuna nyakati nyingine unapomsema mwanao ndio unapomjenga.
Mimi naamini mchezo wa jana Ibrahim Bacca pia amechangia kule goli kufanyaje?
Funga.
Kufungwa. Lakini unaona wachezaji wamekwenda kushambulia goli la pili. Wamekwenda kufanyaje?
Kushambulia.
Huku nyuma wanamwacha Dickson Kibabage, huku nyuma wanamwacha Mudathir Yahya. Kwanza wameacha wachezaji wote wenye vimo sawa.
Sawa.
Kwanza naamini wachezaji wale nguvu zao ni chache kuliko wengine. Alafu pia naamini wachezaji wale hawana spidi kuliko. Najiuliza Dickson Job yuko wapi? Najiuliza Ibrahim Bacca alikwenda wapi? Sio, unaelewa Bato? Wameacha wachezaji wale, jamaa wamepiga counter attack, pasi mbili kamba. Na haya magoli tunafungwa sana. Ukienda kufanya review ya mechi dhidi ya Tabora, goli la mechi tunafungwa kama hili. Watu wanapiga nini counter attack? Kuna uwezekano au kuna imani kwamba sisi hatuwezi kuzuia zaidi.
Sasa kuna moja kati ya lawama kutoka kwa mashabiki wa Yanga. Wanakuwa moja kati ya kosa kubwa ambalo limefanyika ndani ya Young Africans ni kwenye usajili wa dirisha kubwa. Wachezaji ambao walisajiliwa ndani ya Young Africans. Moja kati ya kosa ambalo lilifanyika kubwa mno kwa uongozi wa Yanga. Unaona kwamba uongozi wako wa Young Africans ilifanya kosa katika usajili wa dirisha kubwa, na ndio maana haya yote yanatokea. Lawama, wachezaji wengine wanakuwa kama hawajitumi, wachezaji wengine wanaonekana kwamba wanalipwa mishahara mikubwa, lakini hawapewi nafasi ya kuitumikia Young Africans ipasavyo. Kama Mwamba Lusaka tumeona jana ameingia kipindi cha pili, lakini kuna wakina Bareke, wakina Dube ambao Dube alikuwa na mechi yake jana, lakini mambo yalikuwa shagara bagala, sio yule ambaye wengi walimtegemea kumuona katika mchezo wa jana, lakini pia kumuona katika timu ya Young Africans. Unaamini kabisa kwamba huenda Yanga mlifeli katika dirisha la usajili kubwa mwaka jana?
Bato, nilikuambia tumefungwa katika partition kuu ngapi?
4 2 2.
Nimekupa ngapi? Bado ngapi? Wewe una haraka.
Haya, tuendelee
Wewe una nini?
haraka
Una haraka. Na Waswahili wanasema mambo mazuri hayataki nini?
haraka,
Wewe una haraka utakosa mambo mazuri. Sasa nikuache hapa hapa.
tuendelee. Mimi niko na wewe leo Dossa.
Nikuache hapa hapa.
Dossa, mimi nataka vyuma, na nadhani pia watu wako, mashabiki zako wako na wewe leo. Dossa leo akitoa ya moyoni
Bato, nimekuambia sisi tumefungwa katika pati nne. Moja mashabiki, pili wachezaji. Nilikuwa lazima niwatupie lawama wachezaji. Mimi huwa napenda kumtupia lawama yule mtu anayeshikilia mpini. Aliyeshikilia mpini ni wachezaji. Wachezaji wao ndio wanaweza sisi wakatupa furaha, na wao ndio wanaweza sisi wakatupa nini? Maumivu. Sasa lazima tukiri kwamba jana wachezaji asilimia kubwa pia wamechangia sisi kupata nini? Tusiache kuwasema. Tusiache nini?
kwa
Hawa wachezaji wanakula rasilimali zetu. Wachezaji wanakula mishahara yetu. Kwa hiyo usipomsema tukamseme nani? Tusipowasema wachezaji tukawaseme kina nani? Angalia namna Dube alivyocheza jana. Hovyo kabisa.
mwenye mechi yake ambaye alikabidhiwa
Angalia Stephane Aziz Ki alivyocheza jana. Hovyo kabisa. Yaani baada ya dakika 10 za mwanzo Stephane Aziz Ki akarudi yule.
nani, amesema Beto
Umesema wewe.
Aiziki yupi yule ambaye mnasema kwamba stamina miguuni hamna sasa hivi?
Hey. Kwa hiyo lazima tukiri. Matokeo ya jana yametumiza na matokeo ya jana yamegawanyika kwenye vipande vikuu vinne kwangu mimi.
Viwili ushatupa. Twende cha tatu,
Cha tatu, technical staff.
technical staff ndani ya Young Africans
Benchi la ufundi.
likiongozwa na Said Ramovic, wanakuambia pira la Kijerumani, German machine.
Gusa, achia.
Gusa achia, pira jipya tumeliona ya jana
Mimi nitakuwa wa mwisho kabisa kuliamini hilo. Mimi mwalimu alionifundisha mpira na mwalimu alionifundisha namna ya kuzungumza ameniambia football ni mchezo wa namba. Football ni mchezo, na ndio maana mara kwa mara mimi unaponiletea Stephane Aziz Ki ukiniwekea na Charles Ahoua, kwa sasa mimi nakwambia Charles Ahoua ni bora kuliko Stefano.
wanam Aziz Ki
Hey, mimi leo siogopi kulisema.
huogopi wala nini, kwamba yule ni kwa watani zako, uju wako.
Wewe umenyoka.
Yaani hata kama Charles Ahoua angelikuwa iko Azam, bahati nzuri Azam hakuna mchezaji mwenye namba kubwa. Safari hii nimemwona Feitoto amedrop kwenye zile namba. Lakini mchezaji anaongeza kwa namba sasa Charles Ahoua. Niletee mimi leo Charles Ahoua na Stephane Aziz.
Unamchukua Charles Ahoua.
Alafu watu wavalishe jezi za Yanga.
Anaondoka na Charles Ahoua.
Charles Ahoua anamwambia twende tukacheze mpira. Hatuwezi tukacheza mchezaji kwa drama. Hatuwezi tukacheza mchezaji ambaye mapambio yanakuwa ni mengi. Technical staff jana sijui ilikuwa inafanya mambo gani. Sijui. Kwanza siamini kwamba mwalimu amepanga kile kikosi.
Hajapanga yeye.
Mimi siamini kama mwalimu amepanga kile kikosi, atupe ushuhuda.
Nisikia kapangiwa, maana si mpya yule mgeni. Sasa kachaguliwa wachezaji wa kucheza kwamba hawa wanaweza.
Na ukitaka kujua kama yule mwalimu alipangiwa kile kikosi, angalia katika kufanya substitute. Umeona sitofahamu iliyotokea pale? Uliona?
Ndio.
Kwa hiyo lazima tukakubali kwamba mwalimu namba zake hazimruhusu.
Namba zipi hazimruhusu Dossa? Mbona kama unatoka njia panda? Mwalimu namba hazimruhusu. Mwalimu kakosea kwamba sasa tu mtu weke wapi?
Ngoja, kwani ninaposema namba za Charles Ahoua zinamruhusu kuliko Aziz Ki, wewe unaelewa namba zipi?
Namba assist, magoli, vile ambavyo
Sasa Mwalimu Saidi kacheza mechi ngapi huko alipotoka?
6 4 2
Kafungwa mechi ngapi? Katoa suluhu namba ngapi? Sasa namba zinamruhusu. Alafu nimesikia baada ya kutoka yeye kule Tile Galaxy watu wameshinda.
shinda ugenini 3, kampiga mtu 3 TS Galaxy.
Baada ya kuondoka yeye tu watu,
Wameshinda.
tunaweza tukasema tumpe muda mwalimu. Lakini tupo kwenye mashindano makubwa, tutampaje mwalimu huyu muda?
Lakini mechi ya kwanza tu ndugu yangu.
Bato mechi ya kwanza si ndio mashabiki wanapigana? Si ndio baadhi ya mashabiki wanatukana? Si ndio mechi ya kwanza?
Sasa ni mechi yake ya kwanza Dossa hii. Mapema hii unataka kusema kwamba hapo kwenye kocha mmepigwa wananchi.
Bato. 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 Mimi naamini football ni mchezo wa namba. Namba za mwalimu Saidi hazimruhusu kufundisha Yanga. Namba za huyu mwalimu hazimruhusu kufundisha wapi?
Yanga.
Akitoka hapa anaenda kucheza wapi? Namungo. Si ndio huko? Na Namungo ni mshirika mzuri wa Simba Sport Club. Tutakuja kusema Namungo amebebwa.
Natoka hapa na kucheza na Namungo. Yanga na Namungo.
Akitoka na Namungo anaenda kucheza na USM Alger.
Namungo ambaye anaongozwa na kocha Juma Ramadhani Mgunda.
Akitoka na Namungo anakwenda huko Algeria kwa USM Alger. Bato miongoni mwa timu ngumu kwenye kundi letu ni USM Alger. Na mimi nampa nafasi ya kuvuka.
Kwa unakosema kwamba kichapo cha 4 unakiona kwa Young Africans Dossa.
Tunaenda kucheza na Namungo.
Hey.
Sijui itakuwaje. Lakini nafikiria utakuwa ni mchezo wa sare. Sijui. Sitaki kutabiri. Ila kwa namna wachezaji wetu wanavyocheza, naiona kama itakuwa ni sare.
Mechi
Watu watajaji kwa nini naitabiri sare, lakini lazima tukubali wachezaji wetu wanacheza kwenye kiwango cha chini. Na kama kiwango cha chini, matokeo yetu yanaweza kuyatabiri. Kwani mimi nilipokuwa nasema mwanzo nikasema kwamba mechi ni ngumu, maana yake ni nini? Maana yake najua tabia za wachezaji wangu. Mtu anashinda kusema kwamba leo tunaenda kufungwa kwa kulinda heshima ya klabu. Lakini kuna nyakati, kuna mambo unayaona haya mbele sio mazuri. Sasa technical staff ijitathmini. Sisi kama wana Yanga hatuwezi kuvumilia tukafungwa mechi 4 mechi 5 mfululizo. Kama ile litamshinda kiongozi wetu Engineer Rais kuvunja naye mkataba, tunavunja sisi kama wana Yanga, tutachanga hata bukubuku tulete kocha mwingine.
Ramufiki mechi moja tu Dossa.
Bato sio mechi moja. Huko akacheza mechi ngapi?
Au Gamondi mmemrudisha
Huko akacheza mechi ngapi? Sikacheza mechi 6. Kafungwa 4, katoa sare ngapi? 2. Ina maana huo ni mchezo wake wangapi msimu huu?
wa 7.
Ah, piga hesabu namba zake.
Atakuwa kashafungwa michezo mitano.
Katoa suluhu.
2.
Kuna haja kutumia magazi joto hapa? Bato.
Sisi tulikuwa na mwalimu mzuri, Mwalimu Gamondi. Ingawa kuna mambo Gamondi hataki kuwa sawa. Lakini mimi nilitarajia baada ya kumuondoa Gamondi atakuja mwalimu bora zaidi ya huyu. Lakini mtu anapiga tu kelele, mwalimu katoka Ujerumani, sio mwalimu. Kuna baadhi ya mashabiki wanapewa hela kwa ajili ya kusifia tu. Nao ndio wanatuharibia timu yetu.
Machawa.
Yaani wao wakipewa mic kazi yao kusifia tu, kusifia tu. Wakati kitu kingine mmoja hiki kinaonekana kwamba hiki sio sawa. Sasa unaona ile fedha tunaipata. Unaona aibu kwenye mitandao ya kijamii. Kila shabiki wa Yanga analia. Unaona clip moja inaonyeshwa, sijui ni watu gani wanaenda kumpiga mshabiki mwenzetu wa Yanga kisa anatoa maoni yake. Jambo la ovyo kabisa ndio amelifanya.
Kama inakuwaje anatoa siri za club.
Huwezi ukazuia maoni ya mtu. Huwezi kuzuia maoni ya mtu. Mtu ameona kile ambacho yeye naye anakiona. Kama unavyoona unavyosifia. Kwani ni sawa unavyosifia? Nani amewaambia kusifia ndio njia pekee ya kujenga timu? Nani kawaambia kusifia ndio njia pekee ya kuipambania timu? Hivi kuna kusema Stephane Aziz yuko chini ya kiwango, wewe utakuwa umekosea? Au wewe utamdanganya nani kwamba Aziz Ki yuko kwenye kiwango bora wakati TV zinamuonyesha? Lakini kuna baadhi ya mashabiki wanapewa pesa na watu wasiojulikana kwenda kusifia haya mambo. Na hao ndio wanatuangusha.
Wanaiangusha Yanga, wanaizorotesha sababu kila kitu wanasifia.
Kila kitu wanasifia. Hata tukifungwa wao wanasifia. Tumecheza vizuri lakini tumefungwa. Wao wanachezaje vizuri wakati tumefungwa? Wakati watoto wa maskini wanaipambania timu kwa kwenda uwanjani, kwa kununua jezi, kwa kununua sijui vitu bidhaa za klabu, wao wanaumia zaidi na haya matokeo. Party namba ngapi hiyo?
Tatu hiyo.
Kuna party number 4.
Namba 4. Hiyo ya viongozi hiyo.
Number 4. Party number 4.
Hiyo ya 4 hiyo.
Hiyo nitakuja kupa exclusive.
Hiyo kwa sababu mimi ulinidokezea nje kuniambia bwana, kila nikiangalia pale naona engineer pia alifeli katika usajili.
Mimi ndo nimesema.
Alikurupuka kumtimua Gamondi.
Hiyo mimi ndo nimesema.
Sasa engineer alifeli katika kuwaleta akina Chama, akina Baleke, akina Mkude, akaja Skudu akaondoka, akaja wanakuambia kwamba Magician Okra akaondoka. Unaona kabisa akina Shua Boy hao ndo hao hapati namba. Unaona kabisa kuna mazingira fulani ambayo mnaamini kabisa uongozi wenu ulifeli kuwaleta wachezaji hao.
Sasa mimi au wewe umesema?
Dosa uliniambia. Sasa kaka alokuwa ananyoa.
Mimi nimekwambia nina pati 4 kwa mtazamo wangu.
Sasa ndio ya 4 kaka.
Ya 4 nimesema katika administration. Nimekuzungumzia tu katika engo za kiutawala.
Sasa
Kwa hiyo wewe unatakiwa unisikie mimi nitaizungumzaje katika engo ya kiutawala.
Sasa na wewe unaanza kuwa kama wale mashabiki ambao nao kuna vitu wanavificha ficha. Dosa, maana mimi sijakuzoea hivyo. Mimi nimekuzoea kunyoosha. Sasa unaanza na wewe kuwa mmoja kati ya mashabiki wale sasa.
Bato unataka kunipigisha shoti. Nimekushtukizia unataka kunipigisha nini? Shoti. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Kwanza kwa mashabiki wote wa mpira duniani, Simba, Yanga, Azam, Namungo, Ihefu, Singida, kwanza tukubali hakuna anayekamilika duniani. Hakuna.
Aliyekamilika.
Ukimwona mtu anazungumzwa kwa 100% kwa mazuri, kuna uwalakini. Kwa sisi watu wa madrasa tuliosoma kidogo tunajua hayo mambo. Kuna nini?
Walakini.
Hakuna aliyefanyaje?
Aliyekamilika.
Sisi tunaamini kwenye vitabu vyetu alikamilika ni nani?
Mungu.
Basi. Kwa hiyo tukubali kuna nyakati baadhi ya viongozi kuna mambo wamefanya pengine sio sawa.
Maamuzi.
Moja katika maamuzi, na tuzungumzie tu katika utawala. Leo hii watazamaji wako, wasikilizaji wako na baadhi hata viongozi wa klabu, natamani, yani nina shauku ya kujua utumishi wa Shobo uko wapi ndani ya klabu ya Yanga? Utumishi wa kina Mkude uko wapi ndani ya Yanga? Utumishi wa kina Clatous Chota Chama ndani ya klabu ya Yanga uko wapi? Na baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo kuna uwezekano kuna wachezaji wameletwa pale kishikaji.
Yaani
Kuna uwezekano kuna wachezaji wanacheza pale kirafiki.
Ndio wao kwamba anaeleza kwamba mliwachukua kwa ajili ya kuwaumiza Simba,
Kuna uwezekano kuna wachezaji waliletwa kwenye klabu yetu kwa sababu ya kumuumiza mtu fulani.
kumbe mnajiumiza wenyewe.
Leo hii kuna rundo la wachezaji kwenye klabu yetu hawachezi, lakini mwisho wa mwezi wanakava milioni 10, mwisho wa mwezi wanakava milioni 5. Sijui unaona vizuri? Wapo. Kwa hiyo tumwambie kiongozi wetu kuna maboresho makubwa yanahitajika kuyafanya. Hatumpangii kufanya maboresho kwa sababu yeye ndio mwenye dhamana ambayo sisi tumempa, lakini aelewe watoto maskini mtaani wanaumia zaidi kuliko mtu mwingine yoyote kwenye klabu. Sababu mtoto maskini anatafuta shilingi 5,000 ya kwenda uwanjani, anatafuta 50,000 kwa udi na uvumba kwenda kununua nini, lakini timu inamwangusha, timu inamuumiza. Maana yake ni nini? Maana yake kama wewe kiongozi unatakiwa ujali hisia za mashabiki wako, ujali hisia za wanachama wako, wanaumia, nini nifanye? Kaa na viongozi wenzako, mudiskasi ni njia gani tupite ili tupate kwenye mafanikio. Na mimi niseme Bato, miongoni mwa msimu mgumu sana kwa Engineer Hersi ni huu.
Sio mgumu sana,
Yaani ni msimu ambao unahitajika kuwa na busara zaidi ya aliyokuwa nayo. Kuna msimu huu unamhitajika Hersi kuwa na uvumilivu zaidi ya aliyokuwa nao. Tunafahamu ni mtu mvumilivu, ni mtu mkarimu, lakini msimu huu anahitajika kuwa maradufu
bila hivyo shida.
kwa namna ya wachezaji wanavyocheza. Sijui kama wachezaji wanadai, na hao wachezaji kama mnadai semeni, na hao wachezaji kama wanadai waseme, kwa sababu hizi timu zetu za Kariakoo zina tabia za kuahidi mabonasi. Yaani tajiri kuahidi kwamba mkishinda mimi napa milioni 500 kwake ni kawaida. Kuna watu wanapoteza maisha, kuna watu wanapoteza rasilimali zao kwa sababu ya timu. Kwa hiyo kama wachezaji wanadai, kama wachezaji wana shida waseme, wamtume meneja kumfikishia salamu kiongozi. Meneja Super Harrison akae na wachezaji azungumze nao, shida ni nini? Wachezaji wanakimbia kama wana matege. Jana nimeona aibu ile move ya goli la pili, muda Siria anavyokimbia. Nimeona aibu.
Krishna.
Nimemuonea huruma kweli kibaba jinsi anavyokimbia na ule jamaa. Jamaa ndo kaingia, jamaa ndo first touch yake ya kwanza anakutana na Dodo kwenye mbuyu. Akasema hawa wachezaji wawili hawa, ngoja nionyeshe maana SGR ni nini. Kawafungishia tena namna. Mpaka kibabage anafika kwenye tukio, mtu yule kule anashangilia kwenye kibendera.
Okay. Dossa, neno lako la mwisho ni lipi hasa kwa Yanga yako? Kwa sababu tumezungumza mengi zaidi, bila hivyo tunaweza tusimalize hapa, sababu yapo mengi ya kuzungumza. Unadhani kipi kifanyike kwa Yanga yako ili mambo yaende vizuri kwenye ligi na kimataifa pia?
Kwanza mashabiki tuwe na subra na uvumilivu. Na pia kama mashabiki tukubali football ni mchezo wa matokeo. Tutambue kwamba kuna siku tutafungwa, tutambue kuna siku tutashinda, na tutambue kuna siku tutapata suluhu. Tuache miemko, tuache mambo ya kutukana wachezaji na viongozi. Unaweza ukatafuta njia nyingine zaidi ya kumfikishia salamu kiongozi wako na mchezaji wako, lakini sio matusi, sio kauli zenye kukebei. Na mashabiki baadhi yao wanaopiga mashabiki wenzao pia tuache. Hii timu sio ya kwao, hii timu ya mwananchi. Hivi kuna mtu mwenye uchungu zaidi ya Mama Karume kwenye hii timu? Eh? Kuna mtu mwenye uchungu wa hii timu zaidi ya Mama Karume? Kwa sababu katika waasisi wa zamani aliokuwepo hai nafikiri ni Mzee Karume na kina Mzee Mkuchika. Lakini unakuta shabiki kazaliwa mwaka 2000 ambaye ana hasira na Yanga kuliko mtu mwingine yoyote. Anakwenda kumpiga mwenzao kwenye dimba la hiki kitendo sisi tunakilani sana Bato. Hizi sio tabia zetu. Mimi nilitarajia mambo hayo yatafanyika kule upande wa pili. Kwa hiyo niwaambie mashabiki, tuunganeni, tuko kwenye kipindi kigumu. Tushikamane, twende kuisupport timu yetu. Wachezaji wamesikia kilio chetu, viongozi wamesikia kilio chetu. Viongozi wakalitafakari hili. Mashabiki wao wanaumia.
Wachezaji waende wakalifanyie kazi hili. Mashabiki wao tunafanyaje?
Ndio mimi.
Tunaumia. Sisi kama kuna shida, sisi kama mashabiki tuko tayari kusaidiana na viongozi wetu. Lakini tunachohitaji sisi ni nini? Furaha. Na furaha inapatikanaje kwa mashabiki? Pointi tatu muhimu. Niwapongeze sana wachezaji, lakini pia niwapongeze viongozi, lakini waelewe kwamba sisi kama mashabiki tunafanyaje? Tunaumia sana.
Bwana Dossa, shukrani. Bwana, mimi nataka tumalizie na mashabiki wetu bwana. Bwana Dossa anapozungumza kama hivi unafurahi, lakini anatumia energy kubwa sana. Yaani anatumia nguvu kubwa sana kwa kufurahisha pia. Kwa hiyo unaweza ukamchangia hata maji ya kunywa bwana. Popote ulipo bwana. Dossa ni mwana michezo.
Bato.
Unaweza ukamchangia hata maji ya kunywa bwana Dossa.
Bato, bato.
Ongea na watu wako bwana. Watu wako wanakusikiza, wanakupenda sana.
Bato, achana, sikiliza, achana na watu wangu. Watu wangu ni muhimu sana kuliko kila kitu. Mimi nawafikishia salamu.
Ongea nao kwa ndugu yangu wewe.
Hawana shida, hawana shida. Watu wengi wananipigia na nashukuru sana kwa hilo. Ila watambue kusifia sio njia pekee ya kujenga timu.
Maji ya kunywa na maana huyataki. Mbona kama unakwepesha ya maji ya kunywa? Unataka utaki?
Bato, mbona lazimisha maji ya kunywa? Mbona lazimisha maji ya kunywa?
Kaka, una watu wengi kaka.
Wapo wengi sana dunia nzima. Alafu nashukuru sasa hivi waandishi mmefanya kazi kubwa sana, dunia nzima najulikana.
Yaani wakisema kuchangia buku mbili buku mbili tu ndugu yangu wewe, madini yataanza yatakuja yanatilika tu yenyewe. Hata utakuwa upate shida. Yaani buku mbili tu katika watu tufanye 20,000 au 30,000 kwa kutumia buku mbili buku mbili kila mmoja.
Nitashukuru nitaenda kulipa buku buku tu.
Au buku buku ndugu yangu na gani.
Naenda kulipa kodi mwaka mzima.
Sasa mfanyeni hivyo bwana, wasituangushe. Wafanye hivyo.
Kama wana nafasi hiyo ya kufanya wafanye. Mimi nitawasemea na mimi nitawapenda.
Hebu wape namba yako ya simu.
Namba yangu wanayo.
Ambayo inatoa hela.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Wewe ukifika pale andika namba yangu. Usiwe pata tabu.
Haya, imeisha hiyo.